PBTV habari.
Mpaka sasa ninavyoishi sina kitu. Kuna kitu ambacho nilikiwaza nikaona kwamba kama serikali haina uwezekano wa kuweza kutusaidia, nikaona ni kwamba kwa nini kama tembo wamekuwa ndio kipaumbele hapa nchini kwetu Tanzania, ni aheri wabadilishe daftari la wapiga kura, wakaandikisha tembo ndio wapige kura kwa wananchi. Fomu hamna. Mwaka huu kipindi ambaye kijana amesoma kwamba aliuawa na tembo, sasa watu wakakata tamaa kwenda mashambani kulinda tembo. Ina maana kwamba mimi nilikuwa na shamba la ndengu limeshambuliwa, limeliwa lote, na mahindi walikula shambani wakamaliza yote. Mpaka sasa ninavyoishi sina kitu.
Hatupati majibu kwa sababu wananchi wanazidi kuuawa, wananchi wanazidi kuharibiwa mazao yao, wananchi wanazidi kubomolewa nyumba zao. Hivyo basi serikali ingetazama kwa majicho hata matano ili kusudi wananchi wapumzike kwa raha, kwa sababu ukanda huu wote, yani vijiji vinavyozungukwa na pori lote vina shida hiyo, hususan Matongo. Hasa kata ya Matongo, wananchi wanne wamepoteza maisha yao kwa ajili ya tembo. Lakini kwa nini tembo hawa wasipatiwe majibu, wakauawa au wakapunguzwa? Mpango wa serikali upi sasa?
PBTV ni yetu sote.